Okay, mi nafikiri kwanza tuanzie hilo swala kusema kwamba kwa nini mechi yoyote ya Simba na Yanga huwa inaitwa Simba na Yanga na sio Yanga na Simba. Kwa mfano kwa mechi ya tarehe 11 naweza kusema kwamba ni sahihi kuitwa Simba versus Yanga, Simba na Yanga, kwa sababu fixture inaonyesha kwamba Simba yuko nyumbani. Lakini kumekuwa na kawaida ni kwamba always mechi ya Simba na Yanga imekuwa hivi hivi inasimama kama Simba na Yanga, Simba na Yanga, hata kama Yanga yuko nyumbani. Mi labda kusema tu kwamba inastahili kuitwa hivyo, hata timu zote ambazo zinacheza ligi kuu zinapocheza na Yanga zinastahili kuitwa hiyo timu na Yanga. Kwa mfano Mtibwa na Yanga na Mungo na Yanga, hata mechi zote mbili, kwa sababu mi kwa jinsi ambavyo naelewa hii mindset imejengwa miaka mingi sana nyuma, kwa sababu ni moja kwamba Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo timu ndogo ni kama zina fight na Yanga. Kwa hiyo unaposema Simba na Yanga, maanake Simba anamfight Yanga, Simba anapambana kuweza kuidestroy ile timu kubwa, kwa sababu Simba walitoka kwa Yanga and then walipotoka kwa Yanga sasa wakaanza kutaka, yani lazima wataka kutengeneza ubora kwamba tupambane na huyo. Kwa hiyo ndio maana ikajijenga hiyo Simba na Yanga. Simba anapambana na Yanga, Yanga yupo pale always, kwa huyu anataka kufika pale kwa Yanga. Ndio nafikiri hiyo ndio sababu ya hii mechi kwa Simba na Yanga. Nafikiri jibu ndio hilo, lakini kikubwa tunaongelea mechi ijayo, mechi ya Simba na Yanga ambayo inakuja, ambayo inachezwa tarehe 11. Mi unasema kwamba ni jinsi ambavyo naiona mechi imekaa wazi sana. Nafikiri katika mechi za Simba na Yanga hii ni moja kati ya mechi ambayo ipo wazi sana, kwamba unajua kabisa kwamba mnyama anakufa. Yaani anakufa bila shida. Yaani sio mechi ambayo inaweza ikakuletea labda maswali ukajiuliza inakuwaje mechi inakutia pressure. Maana mimi nafikiri kwenye mechi hii watu wataenda pale uwanja wa Mkapa ni kwenda kuangalia ni namna gani Simba anafungwa au ni namna gani Simba anaweza kustruggle. Labda Simba anataka kuitwa hivyo kwa sababu mpira sometimes una maajabu yake, kuitwa hivyo kwa sababu ni kikosi kibovu kabisa kinaenda kucheza na kikosi kizuri kabisa. Kwa hiyo kama Simba anaweza kwenda kutoka na matokeo na mchezo kwenye mchezo huu, maana yake ni kwamba wanaenda kuwa kama mashujaa, yani wamefanya kitu ile unexpected, kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza akategemea. Na kwa nini nasema hivyo? Sababu zipo na sababu karibu tatu ambazo za msingi kabisa, ambazo yani ukiziangalia unazionyesha moja kwa moja kwamba Simba anaenda kupotea kwenye hiyo mechi. Sababu ya kwanza, ukiangalia ubora wa vikosi, kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba kwa sasa hivi, kikosi cha Yanga ni bora sana, ni bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Of course labda naweza nikasema kikosi cha Yanga sasa hivi inawezekana kwamba timu yoyote Afrika Mashariki huwezi kuilinganisha na Yanga. Kuangalia kuanzia kwenye defense line, unajua kwamba Yanga central defender wao ni wale wa national team ambao wamecheza kwa muda mrefu pamoja, wameshazoeana na wameweza, kwa sababu mwanzo Yanga wakati inaanza labda mpaka ile inatolewa kwenye Champions League watu walikuwa wanaibeza, walikuwa wanajua Yanga bado ilikuwa hawajatengeneza zile pattern zao, hawajawa pamoja. Lakini as the days goes by tunaona Yanga wanaendelea kuwa vizuri, wanakuwa vizuri, wanakuwa vizuri. Na tukiangalia upande wa pili tunaona wana struggle. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hiyo moja ni kati ya sababu ambazo unaweza kusema kwamba ubora wa hizi timu mbili, ukiacha ule utani, ukiacha ile pressure, ukiacha yale mambo ya nje ya uwanja ambayo tunayajua mipango mingi, lakini tukiongelea ile quality, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, Young Africa wametimia karibu kila idara, kwa sababu leo mtu yoyote ukimuuliza kuhusiana na Yanga atakwambia, of course hata mtoto mdogo atakwambia kuhusiana na ile build up ya kikosi chao, hasa katika eneo la midfield. Ukiongelea mtu kama Faisal Salum, ukimwongelea mtu kama Yannick Bangala, ukimwongelea Aucho, ukimwongelea mtu kama Mukoko Tonombe ambaye katika msimu uliopita amekuwa kwenye kikosi bora cha msimu, ambaye bado ana struggle kupata namba Yanga. Ukiongelea mtu kama Zawadi Mauya, unamuona as the days goes by anaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kwenye midfielder tu wa Yanga, afu ukija kuangalia midfielder wa Simba, labda utamwongelea mtu ambaye unaweza kusema kwamba yes, in and out sometimes wanakuwa vizuri, sometimes hamna kitu, la Bwalya labda na Mzamiru, lakini ukija kumwambia Mkude unaona kabisa utaona tutashuhudia tu back passes za kutosha, lakini hakuna cha maana. Ukiangalia kama Nyoni unaona kabisa akili inataka mwili hautaki. Kwa hiyo kwenye mechi kubwa kama hii, kwenye mechi ambayo ina upinzani, labda mechi ambayo mkubwa anataka kitu, yani Yanga anataka kitu, of course huwezi kuexpect watu kama hao kufanya chochote. Lakini ukija kuangalia forward line ya Yanga, ukija kumwangalia mtu kama Yacouba Songne, mi napenda sana nimuone Yacouba Songne akibadilika kidogo, kwamba asiwe anataka sana kufunga au anawakimbiza, kwa sababu najua Yacouba Songne akiamua sasa kuwakimbiza wale wazee wa pale nyuma pale, tunaweza tukashuhudia kitu, tunaweza tukashuhudia mtu anatangaza kustaafu kucheza mpira yule Onyango na mwenzake wao. Tunaweza kushangaa mtu mmoja akatangaza kufanya kustaafu mpira kwa zile ile kuwa anakimbizwa na Yacouba Songne. Kwa hiyo mkija kuangalia mtu kama Fiston Mayele unajua balaa lake, Jesus Moloko unajua balaa lake, kama kina Faridi Musa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kwa kweli ukijaribu kuangalia Yanga kuanzia wachezaji ambao wanakwenda kuanza, wachezaji ambao wapo nje, kwa mfano ukiangalia kwa sasa hivi ukiongelea Tanzania right back bora kabisa huwezi kuacha kumtaja Shabani Juma. Kwa hiyo unaona Yanga kila eneo wamekuwa wamekamilika, kila mchezaji ambao unamtaja kwa Yanga ni mchezaji ambaye unamuona ni muhimu popote atakapokwenda kucheza, anakuwa mchezaji muhimu. Lakini ukija kwa upande wa pili unamwangalia mtu kama Shomari Kapombe, unaona kabisa yani of course ni mchezaji mzuri, lakini tayari mwili umeshaanza kukataa. Zile mbio ambazo atakuwa anakimbizwa na Jesus Moloko, una expect atafanya kitu gani? Watu wakina Faridi Musa waje, wakina Kibasoni, unafikiria kama wanaenda kumkimbiza zile nenda rudi, ataenda atarudi mara ngapi Shomari Kapombe? Lakini ukija kuangalia kama Shabalala, at least of course unamuona bado kidogo, lakini tayari kuna hali ya uchovu ambao tayari wanao. Kwa hiyo tukiongelea quality, ubora wa Simba na Yanga kwenye msimu huu, mimi nafikiri kwamba tayari hayo ni majibu ya kwamba Simba hawezi, hakuna namna ambayo Simba anaweza kuifunga Yanga kwenye mechi hiyo. Lakini sababu ya pili ambayo nafikiri inaweza kukushangaza na ukaona kwamba labda sio sababu ya msingi, lakini ni sababu moja ya msingi sana, Haji Manara kwa Yanga. Hiyo ni sababu ya pili ambayo itawafanya Simba wafungwe mechi ya Jumamosi ya tarehe 11, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Haji Manara Simba wakati yupo Simba, kitu ambacho alikuwa anafanya mechi za Simba na Yanga zinakuwa ngumu, hata kama Simba inakuwa katika hali mbaya. Yaani kwa mfano Simba tunaiona sasa hivi, Simba sasa hivi ni mbovu, tusifikishe maneno. Simba sasa hivi ni mbovu. Kwa chochote ambacho anakifanya Simba sasa hivi ni mbovu. Lakini Haji Manara alikuwa na ile, unajua Haji Manara ana talent ya kufanya motivation. Alikuwa anaweza kuwafanya wachezaji wakuwa motivated wakafanya zaidi ya kile ambacho wanacho. Wakafanya wakajaribu kutaka kulipana matokeo. Kwa hiyo ingeweza kuifanya hii mechi ngumu, kwa sababu Simba wangekuwa wanatumia zaidi hali, wangekuwa na hali labda dakika zote 90, at least wangeweza kufanya mechi kama ngumu, ingawa bado kufungwa kungekuwa pale pale. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kikubwa ni kwamba Simba makosa mengine ambayo ukiacha kumuondoa Chama, ukiacha kumuondoa Louis Miquissone, ukiacha kufanya usajili mbovu mbovu hawa kina Banda sijui kina Kanuti, unaona kabisa hawana impact yoyote kwenye timu, lakini wamesajili wameweka pale. Lakini moja ya makosa mengine aliyofanya ni kumuondoa mtu kama Haji Manara ambaye amekuwa akiplay part kubwa sana, hata wachezaji wale maflop kabisa. Kwa mfano sasa hivi unaangalia mtu kama John Bocco ni flop, yani unaweza kusema yule ndo flop of the season, flop tokea msimu huu umeanza, ni mchezaji ambaye ndo amekuwa haeleweki, yani sasa hivi anazunguka tu uwanjani. Sasa just imagine mtu kama John Bocco, mimi naamini kwa Haji Manara at least angeweza kumuongezea kitu, kwa sababu Haji Manara amekuwa akimfanya mtu akiweza anaweza kupandisha morali na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hiyo sababu ya pili ni kwamba kukosekana kwa Haji Manara kuwepo Simba. Haji Manara yupo Yanga, yupo kwenye timu ya washindi. Mimi naamini kwamba hiyo ni moja kati ya sababu nyingine kubwa kabisa ambayo itawafanya Simba wapotee. Lakini sababu ya tatu ambayo nataka nikwambie, ambayo ni ya msingi kabisa ambayo itawafanya Simba wafungwe katika mchezo wa tarehe 11 ni msimu huu Yanga ndo bingwa. Of course inajulikana. Msimu huu Yanga ndo bingwa. Lakini unaangalia sasa Yanga wanaendaje kuchukua ubingwa bila kumfunga Simba? Tofauti na hao wenzetu, kwa sababu unajua, labda nikupe sababu kwa nini Simba alikuwa anachukua ubingwa lakini alikuwa anashindwa kuifunga Yanga kwenye ligi kwa misimu hii kadhaa. Yaani unaona wamefungwa mechi nyingi za kwenye ligi na nyingine sare kwa sababu ya kitu kimoja. Simba wanachukua wana mambo mengi sana ya nje ya uwanja kuliko ya ndani ya uwanja. Kwa hiyo unapoenda kucheza na timu ndogo hizi unaweza kufanya vitu vyako, lakini kwa Yanga kuna muda kwa sababu Yanga ndo title contender, I mean ndo mtani mkubwa, ndo Yanga hawezi kuforce kufanywa figisu. Unataka kufanya figisu zinakuwa za chini sana. Kwa hiyo kitendo kile kinafanya kwamba mechi ya Simba na Yanga iwe pure. Sasa tucheze tucheze tucheze. Ndio maana unakuta mara nyingi Simba anapotea. Lakini Simba anakuja kuchukua ubingwa kupitia kwa hao wengine ambako alikuwa anaweza kufanya mambo ya bilioni 20 labda anaweza kusema zilikuwa zinafanya kazi, ndio anachukua ubingwa. Kwa hiyo kitendo kile kimefanya wamechukua ubingwa, wamechukua ubingwa, wamechukua ubingwa. Sasa Yanga wanaenda kuchukua ubingwa msimu huu, tunaona kwamba Simba sasa hivi washapotea wanaenda kuchukua ubingwa, lakini Yanga hawezi kukubali wakachukua ubingwa eti wanachukua ubingwa bila kuhusishwa pointi 6 za Simba. Believe it, nakwambia Yanga msimu huu anachukua pointi zote 6 kwa Simba. Anachukua pointi 6 ili kuweka pale, ili ubingwa wake huo ubingwa kweli, ubingwa ambao huyu ambaye ndio huyu dogo ambaye anajifanya kwamba yeye anawabeba wadogo wenzake kutaka kushindana na timu kubwa kama Yanga, brand kubwa kama Yanga, ili yani yeye mwenyewe asiwe na cha kusema. Kwa hiyo ni sababu nyingine ya tatu ambayo Yanga msimu, yani mechi ya 11 wanaenda kuifunga Simba. Sitaki kusema wanaifunga goli ngapi, lakini kitu pekee ambacho naweza nikasema kwamba Simba, kitu pekee priority ya kwanza ambayo wanatakiwa waende nayo, hiyo ni priority ya kwanza, yani lengo la kwanza Simba wanatakiwa waingie nalo uwanjani ni kwenda kutafuta sare, kwa sababu hakuna namna, yani hakuna namna. Of course hiyo tunaweza kusema kwamba Mungu ana maajabu yake, kunaweza kutokea lolote kama Timu ndogo inaweza ikafunga timu kubwa. Of course haya mambo yanatokea kwa sababu ni Mungu mwenyewe kaamua, lakini kwa sababu za kawaida, sababu za kuangalia ubora wa timu, sababu za kuangalia namna vikosi vilivyokuwa vimetengeneza vimeshibana, Yanga Afrika wako complete kwa kila kitu. Kwa hiyo Simba kuweza kupata matokeo ni kitu ambacho ni kigumu sana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Simba wanatakiwa kwenda kufanya sio kwenda kuifunga Yanga, kwa sababu wakienda wakisema wakaifunge Yanga inawezekana kwamba ikawa tatizo kubwa sana kwao. Kwa hiyo priority ya kwanza ya Simba ni kwenda kutafuta sare, at least wapate pointi moja, kwa sababu tumeona tokea ligi imeanza sasa hivi tunaenda mechi sita wamepoteza, of course wana pointi, yani tuseme wameshapoteza pointi almost kama pointi 5 tayari, na mechi ya Yanga wanaenda kufungwa, maana wanakuwa wanapoteza pointi nyingi zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba ili waweze angalau kupunguza hilo gap, basi Simba wanatakiwa waende wakatafute sare. Hizo ndo sababu, na hizo sababu unaweza za ovyo unaweza kuona usizielewe, lakini ndo sababu ambazo nakwambia kabisa ni sababu za msingi ambazo zinaenda kuwafanya Simba wakafungwa hiyo mechi. Wajitahidi tu wafungwe kwa heshima, kwa sababu tumeona mechi iliyopita ya Ngao ya Jamii wamefungwa goli moja, of course unasema tumefungwa goli chache, lakini angalia mpira uliopigiwa, angalia namna ambavyo walikuwa wananyanyasika, angalia mechi jinsi ilivyokuwa imebalance, haijabalance, imekaa upande mmoja. Kwa hiyo naamini kabisa waangalie kipindi kile Yanga ilikuwa bado ndo kwanza kile kile, kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wapya, ndo kwanza walikuwa bado wanatengeneza ule muunganiko. Sasa hivi Yanga imekaa katika muunganiko sahihi. Yanga sasa hivi wanaelewana vizuri sana. Bra, sijui kitu gani ambacho kinaweza kikatokea kibadilisha matokeo eti mechi hiyo iishe dakika 90 Simba ameifunga Yanga. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nakwambia hakiwezekani. Kitaweza kuwezekana kwa uwezo tu wa Mungu aamue kufanya maajabu. Maana hayo itakuwa ni moja kati ya maajabu. Simba hii ya John Bocco flop, Simba hii ya Wawa na Nyango ambao tayari unaona kabisa ni gari za mkaa ambazo tayari teke teke zimechoka, zinaenda kukutana na mtu kama Fiston Mayele ambaye bado yupo kwenye pace, unaenda kukutana na Jesus Moloko yupo kwenye pace, unaenda kukutana na Kuba Son, unaenda kukutana na midfield bora kabisa Tanzania this season ambao ni Feisal Salum Fei Toto, unaenda kukutana nao eti uende kwenda eti kesho tarehe 12 tunakuja kuongelea kwamba Simba amefungwa na Yanga. I say maki Simba akapata sare tunaweza kusema okay, Simba mashujaa wametoa, wamejipambana, wameweza. Inawezekana pia tukasifia hata watu wa nje ambao wamefanya mipango mingine, lakini mpira kama mpira, vikosi jinsi vilivyo na tension ya mechi, ukubwa wa mechi, namna ambavyo Yanga watakuwa serious, hakuna namna ambayo Simba anaweza kupata